Unajua Hamisa ni brand. Hamisa ni brand na ana management yake ambayo ina manage ile brand yake, na Hamisa ana wasemaji wake. Kama msemaji sio yeye, mimi sifahamu, lakini siwezi kusema kuhusu Hamisa. Mimi naomba mniulize kuhusu Vunja Bei. Mimi ni mtu naweza kuongelea kuhusu Vunja Bei, mambo ya Hamisa, mambo ya sijui Whozu, Young Lunya, nini, wana wasemaji wao, mkawaulize wasemaji wao. Mimi naomba mniulize kuhusu Vunja Bei.
Alisema wewe utabaki kuwa kama mjomba wake. Alimaanisha nini? Maana yake labda uliwahi kumpenda alafu ukashindwa kumwambia Hamisa.
Mjomba ni mama. Kwa hiyo mimi kama amesema mimi nitabaki kwa mjomba wake, maana mimi nitabaki kwa mama yake. Mama ni mtu ana cheo kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nitabaki na hicho cheo kikubwa, hamna shida. Yeah.
Ni kweli linawakilisha taifa kama ambavyo watu wanatafsiri kuonekana kwake na Rick Ross.
Hey. Klabu ya Simba kweli inawakilisha taifa. Klabu ya Simba inawakilisha taifa, na saizi kuna mashindano ya Confederation na tushawafunga Red Arrows na tunaenda kuwafunga kesho. Kwa hiyo uwakilishi wa taifa mimi najua uko Simba Sports Club. Mambo mengine sijui. Uwakilishi wa taifa upo sehemu nyingi, lakini sehemu kubwa kuliko yote kwenye mambo ya burudani pamoja na michezo huwa ni Simba. Hicho ndio kitu kikubwa naweza kukisema na nina uhakika nacho.
Tulitegemea tumuone kwenye function kama hii, maana tumemzoea kwenye function nyingi ambazo
Hebu naomba
Whozu na nani?
tumezikuwa mkiziandaa.
mniulize mambo ya inaitwa PSPTB.
Okay, tumeona kwenye mitandao wanakuita mjomba, yani wanamweka Rick Ross pembeni, wanaweka A alafu B wanakuweka, wanasema hebu tupe yani kati ya hawa wawili mwamba ambaye unamkubali ni upi, wakihusisha tukio la Tunda na tukio la Hamisa. Hii nayo vipi, umeiona?
Hapana, sijaiona.
Unaizungumziaje pia hiyo? Kwa sababu wengi tumeiona.
Nikiiona nitaizungumzia. Unataka nianze kujibu kama Chidi Benz? Ndio hivyo.
Yaani kwa ufupi tu yani, kwa sababu amesema kwamba Hamisa kwenye interview zake nyingi ambazo amekuwa akihojiwa amesema kwamba wewe ni kama kaka, lakini inaonekana kama kuna mahusiano fulani ambayo yanajificha.
Nitakuwa najibu kama Chidi Benz.
Hili hebu tuweke wazi
Sijaelewa swali.
kwamba hamna mahusiano yoyote kati yako wewe na Hamisa.
Si amesema sasa mjomba. Sasa mjomba si mahusiano tayari. Mjomba na binti wana mahusiano tayari. Mimi wewe ushasema mjomba. Si ndio wewe umesema mjomba?
Kinachoonekana Hamisa ni kama alitaka umwambie kwamba unampenda, lakini hujamwambia ile, ulinyamaza. Ndio maana waandishi walipomuuliza akasema sisi hakuna chochote, lakini alikuwa anasubiria tu huenda umwambie neno lolote wewe kama Vunja Bei. Labda hilo hujawahi kuona vitendo vyote ambavyo kuonyesha dalili kwamba Hamisa anahitaji labda kuwa na wewe.
Sasa wewe umejuaje kama alikuwa anataka mimi nimwambie hivyo? Umekuwa mtabiri.
Mara ya mwisho kuongea na Hamisa kwenye simu ilikuwa lini? Tangu alivyotua nchini.
Sikumbuki.
Naam.
Sikumbuki kwa.
Lakini huwa mnazungumza.
Hebu naomba mniulize maswali ya bodi ya manunuzi na ugavi.
Hayo tayari tunataka na haya pia kwa sababu hayo tayari.
Unajua, sikiza, mimi ni mdau wa bodi ya manunuzi na ugavi. Na mimi ni mdhamini mkuu. Kuna wadhamini 31 na zaidi, 31. Mimi ni mdhamini mkuu. Hebu niulize kuhusu kwanza udhamini.
Basi Mr. Fred, katika haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii yanaathirije mahusiano yako, ndoa yako na familia kama ipo?
Ipi sasa wewe sikuelewi.
Yaani hii ya kwamba watu walikuwa wanaamini kwamba kwa sababu kabla ya Mobetto, wiki moja kabla, kuna mtu aliongea kwamba wewe una mpango wa kufunga ndoa na Mobetto kabla ya mwezi wa 12 haujaisha. Alafu likatokea hilo, wanasema kitu kizito kikawapiga Watanzania kichwani.
Kuna tofauti kati ya kitu kizito na kitu chenye ncha kali.
Ni kizito, ya hicho ni kizito.
Kwa hiyo ni kipi?
Kizito.
Tumemaliza mambo ya procurement.
Sasa turudi hapa.
Inaathiri vipi hiyo Mr.
Yani
Fred? Tumalize. Inaathiri vipi familia na mambo?
Narudi hapa tena.
watu
Unajua mimi ndio maana nilikuwa nakukatalia kufanya interview.
wanavyomfananisha
Narudi hapa kwa
Tuongelee kwanza
hii tayari.
Sawa narudi kwenye Mr.
alafu tukimaliza hii,
Fred.
Okay, sawa.
tumalize.
Haya yamekuwa
Mheshimiwa, narudi
Watu wangu wanataka kwenda
yanaongelewa sana kwa sababu watu hujaweka mahusiano wako wazi ya familia na mapenzi.
Watu wako ya familia yako, mtoto na nini ya.
Tuambie
Nimeshawaambia mwezi wa 6 naoa.
ambaye
Namuoa nani? It doesn't matter. Leo nimeandika caption, nimesema ng'ombe mwenye matata ndio mwenye nyama tamu. Si ndio? Kwa hiyo mimi naweza kuoa mtu yoyote as long as nimefanya maamuzi. Si ndio?
hadi sasa hivi bado hujachagua.
Sasa mambo ya kuchagua kuto kuchagua, sasa unataka kuharibu surprise. Umeelewa? Utaki kuharibu surprise kwa sababu naweza nikamuoa mtu ambaye mpaka nyinyi mkasema hatukufikiria kama ni huyu, au nikamuoa ambaye tulijua ndio huyu. Kwa hiyo mambo yangu ya ndoa naomba mwezi wa 6 mwakani tarehe 16 Nafunga bonge moja la ndoa.
Sio kwamba unataka kuzima hii kiki ya kuitwa mjomba kuonyesha kwamba wewe tayari kuna sehemu umejiwekeza.
Sasa
Sasa Mobetto ameamua kujitoa kiaina kwa kukuita mjomba ili asije kuumbuka.
mimi kitu kikubwa naomba mniulize kuhusu Simba.
Ah, okay.